Ndugu zetu, marafiki zetu, wafadhili wetu ambao wametusaidia kuchapisha vitabu hivi. Tumeambiwa ndugu zetu wa Hans Foundation na nyinyi ndugu zetu wa Coca-Cola na Data Vision wameweza kuchapisha hiki kitabu ambacho ni kitabu muhimu sana, ambao ni mwongozo wa kufichua na kuzuia uhalifu polisi kata shehia, jambo ambalo ni la msingi sana kwetu. Kata zikishakuwa salama, narudia, kata zikishakuwa salama, shehia zikishakuwa salama, manake nini? Nchi nzima imekuwa salama. Kwa hiyo tumekuja na vitabu hivi ili kutoa elimu kwenye kata, kutoa mwongozo kwa viongozi wa kata. Kamati za ulinzi na usalama kwenye kata ni za msingi sana. Kamati za ulinzi na usalama kwenye kata wana wajibu wa kutoa elimu kwa watu wao kuhusu uhalifu na wahalifu. Tuna changamoto kubwa sasa hivi ya makosa ya mitandao. Wana kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwenye kata yao ili kwao, kwenye kata zao, ili kuhakikisha kwamba wananchi wao hawawezi kutapeliwa, wananchi wao hawawezi kuibiwa. Lakini kamati za ulinzi na usalama kwenye kata wanawajibika kuhakikisha kwamba kata zao zinakuwa salama. Mtendaji wa kata anawajibika kusimamia kata yake. Polisi kata anawajibika kusimamia kata yake. Maana yake nini? Maana yake swala la ulinzi na usalama kwenye kata tayari wana viongozi ambao wanasimamia ile kata. Kwa hiyo niwaombe na niwaelekeze polisi kata ambao tumewapeleka kwenye kata kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama kwenye kata wahakikishe kata zao zinakuwa salama. Kata zao kutokuwa salama manake nini? Manake wameshindwa kuwajibika, na manake nini? Manake kata imewashinda na nafasi zao zimewashinda. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa polisi kata wote nchini na polisi shehia wote nchini, hakikisheni kata zenu zinakuwa salama. Tayari tumeshatoa mwongozo makao makuu ya polisi, tumetoa mwongozo kuhakikisha kwamba mnaelewa kitu gani cha kufanya ili kata iweze kuwa shwari. Madawa ya kulevya yanauzwa ndani ya kata yako. Ujambazi unaofanywa ndani ya kata yako. Wizi unafanyika ndani ya kata yako. Ajali zinafanyika ndani ya kata yako. Hakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wananchi ili mwisho wa siku haya makosa ya usalama barabarani, haya makosa mengine yaweze kupungua kwenye kata yako. Ni aibu kiongozi wa kata upo, uhalifu unaendelea kufanyika kwenye kata, huchukui hatua, lakini unang'ang'ania kuwa polisi kata, unang'ang'ania kuwa mtendaji wa kata, inakuwa haina tija. Na kwa hili waandishi wa habari niseme, tutafanya ukaguzi na kuchukua hatua. Tukiona mtendaji wa kata legerege hajui wajibu wake, tutashauri mamlaka inayohusika waweze kutoka, kwa sababu kazi hii ya uhalifu au kazi ya usalama wa nchi hautegemei jeshi la polisi peke yake au pamoja na vyombo vya ulinzi peke yake. Hili ni swala ambalo linatakiwa wote kwa pamoja tushirikiane. Mtendaji wa kata ana nafasi pale ya kufanya, mmewapelekea polisi kata na kazi ya kufanya, wajumbe kwenye kata wana kazi ya kufanya. Maanake kazi kubwa kwenye kata ya kwanza ni usalama katika kata. Kwa hiyo mambo yote hayawezi kufanyika, maendeleo hayawezi kufanyika unless watu wamekuwa salama. Kwa hiyo tumepeleka huu mwongozo waandishi wa habari kuhakikisha kwamba viongozi wanasoma huu mwongozo, wanaelimisha wananchi ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku nchi inakuwa salama. Lakini pia nizungumzie swala la makosa ya usalama barabarani. Tunajitahidi sana kutoa elimu na tumekuwa tunatoa elimu kila wakati. Lakini waombe Watanzania wenzangu, kama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alivyosema, sisi hatupo pale kukusanya kodi, lakini kazi yetu kubwa pamoja na kutoa elimu, la pili ni kusimamia sheria. Niwaombe sana Watanzania wenzangu wajitahidi sana kutii sheria. Usipotii sheria hatuna namna nyingine, manake tukiacha watu watakufa kwa wingi, tukiacha tutapata ajali nyingi sana, na mwisho wa siku maendeleo yatapungua. Na kwa kweli nikiangalia haya makosa ya mauaji yanayotokana labda na bunduki, yanayotokana na imani za ushirikina ni machache ukilinganisha na ajali za usalama barabarani. Kwa hiyo niwaombe pamoja na kazi kubwa atakayofanya ya elimu, Lakini Watanzania waelewe umuhimu mkubwa wa kutii sheria bila shuruti. Na tutakwenda mbali zaidi kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo. Hizi leseni tutaenda point kwa point. Kama umefanya kosa tutakata pointi 5, zitakuja 2, mwisho ikifika 1 tunaondoka na wewe, manake tunakunyang'anya leseni na gari yako haiwezi kufanya kazi tena barabarani.
Lakini pia kila kona ya nchi utakayoenda utakuta wawakilishi wenu kama jeshi la polisi. Kwa hivyo kuna namna mbalimbali ambavyo tunafanana. Ukimuonesha mtu chupa ya Coca-Cola hata kama haina lebo atasema hii ni chupa ya Coke. Vivyo hivyo uniform ya jeshi la polisi akiona tu anajua hawa ni akina nani. Lakini namna ya pili ambavyo tunafanana ni namna ambavyo jamii yetu ipo katikati ya maamuzi yote ambayo tunayafanya. Kama kampuni tuna dira ya kuburudisha ndio Watanzania, lakini kuhakikisha tunaacha alama, sio tu kuwaburudisha na kutengeneza faida, lakini kuacha alama kwa sababu jamii yetu ndio kila kitu kwetu. Vivyo hivyo jeshi lenu la polisi, kwa mfano huu ambao tumeuona leo, inaonyesha kila mkilala, mkiamka, mnawaza namna gani ya kuboresha huduma zenu kuwafikia moja kwa moja. Sisi tukifikiria mikakati mbalimbali ya kuwasogezea huduma, na nyinyi mnafikiria mikakati mbalimbali ya kuwasogezea huduma zetu. Kwa hiyo jamii ndio inaotuunganisha. Sisi ni wafanyabiashara katika jamii ambayo nyinyi mnahakikisha usalama wake. Kwa hivyo namna tulivyogundua kwamba Mheshimiwa Afande IGP ana mkakati wa kutengeneza kitabu cha kufichua uhalifu na kuzuia uhalifu, tukasema ni lazima tuhusike, kwa sababu kama kuna amani katika jamii tutaweza kufanya biashara vizuri, private sector itasogea, uchumi wa nchi utakuwa.